Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta mkutano kwa zote matoni kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Malaika Cute, mali ya Ricardo Momo, mke wa Ricardo Momo Chombo, ushemeji yake Diamond Platnumz. Anamzungumzia mwanamke pekee ambaye kwa sasa ndo mwanamke anayesifiwa kuwa ana shape moja makini sana kuliko mwanamke mwingine yeyote. Kwa sababu ya jinsi ambavyo anavyoonekana, muonekano tu unaona kabisa kweli, kwa kibongo bongo kwa mastaa, ukimtoa Nicole Joyberry basi huyu ni moto kweli kweli, ni mwanadada ambaye anakimbiza mastaa wale wengine wale wazembe wazembe, basi anawakalisha. Unaambiwa shape lake mali imekaa vizuri. Wengine wanasema kwamba Nicole ana shape kubwa, lakini limekaa kama vile kichuguu, likubwa kweli kweli, huku limetanda kama mtungi, lakini huyu hapa mrembo naambiwa liko sawa, akifuatiwa na Hamisa Mobetto. Mambo ni moto kweli kweli. Kuna video ambayo ameweza kuposti huyu dada kwenye page yake ya Instagram akiendelea kuonyesha kwamba yeye ni jinsi gani ambavyo kabarikiwa. Unajua sasa hivi unaambiwa mtaji wa mwanamke ni kuwa na mzigo wa kutosha kama huo. Ukiwa na mzigo wa kutosha kama huo, basi huyo mwanamke atakuwa anasifiwa kweli kweli kila sehemu. Huyo mwanamke ni mzuri, ni mzuri kwa sababu tu ya jinsi ambavyo alivyobarikiwa kuwa na nyama za kutosha. Sasa kuna video hiyo nitakuwekea uweze kuiona ya madada Malaika Cute, mwanamke wa Ricardo Momo, akionyesha shape ambalo yupo nalo, mzigo ambao kajaliwa, akiwalingishia baadhi ya mastaa wajue kwamba wajue kutofautisha kati ya mwanamke mwenye mzigo na mwanamke mwenye shape. Unajua unaweza kuwa na shape lakini hauna mzigo eh. Hebu tuangalie kwanza video afu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kwa imepostiwa na huyu dada. Kama kuangalia akaja sema kwamba don't change your vibe, usijaribu kubadilisha vibe yako, sema kwamba for someone, kwa sababu ya mtu fulani. Usibadilishe kabisa jinsi ambavyo wewe upo kwa sababu ya mtu fulani. Unajua kuna watu wengine unaamua kubadilisha, let's say wasema kwamba kwa mfano mwanamume umemwoa mwanamke, ulikuwa labda unaenda sana club, unaenda kufanya nini. Kwa hiyo baadaye baada ya kuoa mwanamke unataka kubadilisha ile tabia yako ya kwenda club uachie kwa sababu eti umeoa mwanamke. Kwa hiyo nakwambia usibadilishe vibe yako kwa sababu ya mtu fulani. Kwa hiyo huyu dada huenda kuna vitu vyake ambavyo alikuwa anavifanya kabla hajaolewa na Ricardo Momo na hataki kuviacha kwa sababu Ricardo Momo amevikuta kwa huyu dada vikiendelea. Kwa hiyo anasema kwamba siwezi kubadilisha vibe yangu kwa sababu yako. Unasema kwamba jamani, hata sijui unacheka nini. Unasema kwamba usiwe unacheka, yani haupendezi hata tabasamu, unatabasamu vibaya kweli kweli. Malaika ni moja tu jamani, huyu mwanamke ni kiboko, ni mzuri, sijawahi kuona isee. Mwanamke furushi bana, aka Msambwanda au Kalio, yani mwanamke uko vizuri sana. Mwanamke lazima uwe hivi. Hao ni wale wanaume ambao wanapenda wanawake kidogo ambao wana mashape ya kutosha. Kwa hiyo anasema kwamba mwanamke lazima uwe na shape kama la namna hii, kama la mwanadada Malaika mke wa Ricardo Momo. Wasema kwamba mama, matusi haya jamani. Wasema bosi wangu huna baya, shape kama lote, ukiacha shape una jicho pia jamani, kama umezulumiwa hivi. Ofa ya Malaika tuliona nione mzigo tu. Wasema jamani, huyu mwanamke ni mzuri, hii chomo ni anani jamani? Ricardo Momo sidhani kama anamridhishaga huyu mwanamke. Hii chomo inabidi ipate watu ambao si wastaarabu kama Ricardo Momo. Ricardo Momo mtu wa dini sana, inabidi apate akutane na Wanyamwezi, huyu mwanamke akutane na wanyama wazee wa kazi, ndo atajua kutofautisha. Wasema sio poa aisee, huyu mwanamke ni hatari, ongeza pia na miguu dada, maana haupendezi, unakuwa na nyama nyingi, miguu kidogo. Wasema kwamba beautiful always queen, I love you, nakupenda sana. Wanasema kwamba tako likizidi huwa halipendezi jamani, shogangu kalipunguze basi, maana limezidi sana. Wasema I say Mchina OG, umeamua kweli kweli kutonyosha wewe dada. Wasema kwamba du nimekubali I say.
Wanasema kwamba huyu huenda kwa bedi akawa sio fundi, hajui chochote, lakini kwenye shape kwa kweli mimi nampa big up sana, anaopiga mwingi, sioni mtu wa kufika level zake. Wasema dhambi ndogo ndogo hizi hatutaki leo Jumapili. Okay. Wanasema kwamba jamani, hii dunia kuna wanawake ambao wamebarikiwa kweli kweli. Kama kweli ni la kwako wewe mwanamke, Mungu amekubariki. Kama ni la kwako, Mungu amekubariki sana, lakini kama si la kwako, ulaaniwe. Kwamba kama ni la kwake Mungu amembariki, lakini kama si la kwake alaaniwe. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Wasema jamani, kalio kama kalio. Sasa hili ndo yale ambayo Kicheche anakwambia anataka kalio, sio tu kalio twa tudogo kama vile tufungu twa dagaa. Huyu mwanamke ana mzigo. Ricardo Momo sidhani kama kweli anautosheleza huu mzigo, maana mzigo umeenda sio level za kina Ricardo Momo. Wanasema kwamba da, we mwanamke hakuna anayekuzidi kwa shape. We mwanamke umebarikiwa, umekamilika kila idara. Nikikuangalia tu mimi natokwa na machozi kwa jinsi ambavyo umefungasha. Malaika ni cute kweli, malaika ni cute. Kila engo umetimia. Ricardo Momo sijui anafeli wapi tu. Anafeli wapi tena wakati ni mke wake? Anazagamua. Yaani ukiwa unamwangalia huyu mwanamke, mke wa Ricardo Momo, kwa kumtamani, kwa hiyo ujue Ricardo Momo yeye anamtumia kabisa. Wanalala shuka moja, wanaoga wote pamoja, wanakula pamoja, yani kila kitu ni pamoja. Wewe ukiwa unamtamani huyu mwanamke, basi ujue Ricardo Momo yeye anafurahiaga kabisa, huwa anaenjoy moja kwa moja. Huyu mwanamke anamfaidi kwa nguvu zote. Wasio kwamba hiki ndo chuma sasa kinaitwa chuma. Ukisikia chuma ulete, basi ndo vitu kama hivi. Huyu mwanamke kwa kweli ni mali OG, imenyoka. Yaani hapa hamna mbambamba. Hapa tunasema kwamba hii mali inauzika sehemu yoyote duniani kokote. Ukienda na mwanamke huyu basi bidhaa inauzika sehemu yoyote. Unasema kwamba kwani huyu mwanamke anafanya kazi gani jamani? Ili hata kama ana duka nije niende tu nikaangalie dukani kwake nione kama kweli shepu yupo nalo. Kwa hapa nataka afunge safari kwenda dukani kwa Malaika na kwenda kuangalia anachokifanya Malaika ili aweze kujua je, hilo shepu ambayo yupo nalo Malaika ni la ukweli au ni uongo. Maana anamvuruga kweli kweli. Kijana watu inaonekana kachanganyikiwa kwa sababu ya shepu la Malaika cute mrembo huyu. Wasema kwamba jamani, jamani, huyu mwanamke sasa ni chuma ulete. Wasema kwamba cute kama Malaika lakini ni mke wa Ricardo Momo. Ni cute kama Malaika lakini ni mke wa Ricardo Momo, maana yeye anajiita Malaika cute. Huyu hapa amemuita ni cute kama Malaika lakini ni mke wa Ricardo Momo. Unasema kwamba jamani, hii sasa ni too much. Hii sasa ni too much, imekuwa ni hatari kubwa. Ila hongera sana, we mwanamke umebarikiwa sana shape. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, huko umetoka hapo siku, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye utokea maki ingine unagusa mara moja, maana yake mkono umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Kutembea baadaye ndipo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.